Shalom, haleluya, ninakusalimia katika jina kuu lipitalo majina yote la Yesu Kristo Bwana. Ninamshukuru Mungu na kumpa sifa zote na utukufu kwa sababu ya neema yake izidio neema zote, na kwa sababu ya Mungu kuturuhusu tena ili tuweze kushirikiana neno la Mungu ambalo ni uzima kwetu. Tunakwenda kushirikiana maneno ya Mungu, ujumbe unaoitwa kutoka mahameni au kuhama. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Mwanzo mlango ule wa 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neno lako lenye uzima. Hebu unene na roho zetu kwa uweza na kwa nguvu yako itendayo kazi. Ubarikiwe Bwana kwa ajili ya neno hili ambalo linakwenda kuleta uponyaji na mabadiliko kwa kila atakayelisikiliza na kulipokea. Pokea sifa zote na utukufu Bwana, ujitwalie wewe, ili heshima na nguvu na uweza viwe na wewe hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunakwenda kuangalia ujumbe huu kutoka mahameni au kuhama. Tumesoma maneno ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 na ule mstari wa 14, Biblia inasema, kwa maana hapa hatuna mji udumuo. Hapa duniani hatuna mji udumuo. Tunakwenda kuangalia habari ya kuhama. Asili ya mwanadamu ameumbwa na Mungu, akatengenezwa. Baada ya kutengenezwa na Mungu, mwanadamu ana asili ya kuabudu au ana asili ya kuomba. Ana asili ya mwanadamu ni kuabudu. Ndio kitu ambacho Mungu amekiweka ndani. Ndio maana utakuta mtu anakuwa na asili ya kuhama, anakuwa na asili ya kuabudu. Popote anapokaa, aidha atamwabudu Mungu wa kweli au ataabudu kile ambacho hakijui. Kwa hiyo kila anapokaa mwanadamu lazima atengeneze madhabahu, lazima atengeneze mahali pa kuabudia. Ndio maana utaenda wengine, kwa sababu ya kutokumjua Mungu, utakuta huyu mwanadamu kajenga vijumba mahali ambapo anafanya ibada, ametengeneza tujumba twa miungu yake ili tu kwamba aweze kuabudu. Na kumbuka tunajifunza kuhama. Kwa mwanadamu anatengeneza madhabahu ya kuabudia, na zingine zipo kwenye mazizi mpaka ya ng'ombe, zipo maeneo mbalimbali, katika maeneo ambayo mwanadamu anakaa au anaishi. Tunajifunza ujumbe wa kuhama, na tunaona kwamba Mungu anamwambia Abraham atoke katika Uru wa Wakaldayo, atoke katika nchi ya baba yake Tera, atoke kwenye jamaa zake, atoke mahali alipokuwa akiishi. Mungu anamwambia toka wewe, nami nitakwenda kukufanya uwe taifa kubwa. Kwa sababu katika ile nchi ambayo Abraham alipokuwa akiishi pamoja na baba yake, alikuwa akiabudu miungu, alikuwa na ibada zake ambazo alikuwa akizifanya. Kwa hiyo na mwanadamu kwa kawaida ana uhalisia wake. Kwa hiyo alipokuwa akiishi maeneo yale, kulikuwa na madhabahu nyingi, kulikuwa na ibada nyingi ambazo walizokuwa wakizifanya. Sasa huyu Mungu wa mbingu na nchi anamtaka sasa Abraham atoke katika Uru wa Wakaldayo, atoke katika ile nchi, aondoke mahali ambapo alikuwa akiabudu miungu na baba yake Tera. Alipokuwa wakiabudu miungu au wakiabudu mizimu, wakiabudu mashetani, Mungu anamtaka sasa ili aweze kumfanya kuwa taifa kubwa. Maandiko yanasema Mungu anamwambia, toka wewe katika nchi ya baba yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mungu anamwagiza ahame. Mungu anamwagiza atoke mahameni, atoke maeneo alipokuwa akiishi, atoke katika taratibu za ibada, Atoke katika mazoea aliyokuwa nayo ya kuabudu, atoke mahala pale. Kwa hiyo Mungu anamwambia toka wewe, anamchagua katikati ya ule ukoo mzima wa Tera, katikati ya ile jamii ya Tera, katikati ya ile familia yote ya baba wadogo, mashangazi, wajomba, sijui kina nani, anamchagua. Unajua Mungu anapomtaka mtu anakuwa anamchagua. Kama tunavyosoma katika Yohana, Yesu anazungumza anasema, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwambalo Baba kwa jina langu awapeni. Ni jambo lililoje, lililo baraka kiasi gani kuchaguliwa na mbingu, kuchaguliwa na Mungu, kuchaguliwa na Mungu mwenyewe inaleta baraka sana. Kwa hiyo anamchagua, anamwambia atoke katika ile nchi aliyokuwa anaishi. Katika ile nchi aliyokuwa anaishi kulikuwa na madhabahu nyingi za miungu, watu walikuwa wamejishikamanisha na kujiungamanisha nazo. Kama ilivyo leo, mwanadamu anaweza akakaa mahali akajishikamanisha na miungu, akajishikamanisha na kutengeneza madhabahu za giza. Sasa neno la Mungu linatuambia hama wewe. Kwa hiyo mtu inapofikia hatua anataka ahame, atoke eneo lile kwenda eneo jingine. Mara nyingi watu wengine wanajikuta wanahama, wanaacha miungu yao, na ile miungu inaendelea kutesa kizazi, ile miungu inaendelea kuwahangaisha, kwa sababu wanapotoka huwa wanakumbuka kubeba vile vinavyoonekana. Wanakumbuka kubeba mifugo, watabeba vitu vyao, lakini zile madhabahu mara nyingi huwa zinaachwa pale. Hawakumbuki kuhamisha zile madhabahu zao au kuhamisha ile miungu yao. Kwa hiyo wanajikuta wameliacha ile eneo kwenye shida, na kwa sababu mwanadamu ana kitu kinaitwa uhalisia wake, kwa hiyo hata anapohama anajikuta ule uhalisia wake ameuacha pale. Ndio maana utakuta watu wanateswa na mababu waliokufa, watu wanateswa na watu waliokufa. Utashangaa watu wanapata shida, au watu wanalala, watu wanaota waliokufa. Unashangaa watoto wanalilia majina. Unajikuta kale katoto kamezaliwa kanaanza kulia, kanaanza kulia. Wakienda kwa waganga wanaambiwa analilia jina la babu yake aliyekufa. Ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu huyu mtoto hamjui yule babu aliyezaliwa, hamjui yule babu ambaye aliishi kabla yule mtoto hajazaliwa, au yule bibi ambaye aliishi kabla hajazaliwa, au shangazi au mjomba au jina lolote lile, lakini mtoto anaanza kulia. Kwa nini? Wanateswa na kitu kinaitwa uhalisia. Ndio maana ukitoka eneo jingine ukahamia eneo jingine, kama kweli wewe ni mcha Mungu au hata kama sio mcha Mungu, watafute watu wa Mungu waje waombee lile eneo, kwa sababu huwezi kujua ni kina nani waliishi pale, huwezi ukajua miungu gani waliiacha pale, huwezi ukajua uhalisia gani waliuacha pale, huwezi ukajua waliacha mazindiko kiasi gani, kwa sababu watu wanapokuwa wanahama kutoka eneo jingine kwenda eneo jingine, unakuta ile sehemu aliyokuwa anaishi unakuta ameizindika, ameweka madawa, kachimbia hirizi, wengine wanachimbia mifupa, wengine wanachimbia, yani kila mtu anajikuta lile eneo tayari alikuwa amelifanya kuwa ni eneo lake, kwa sababu ni eneo la kuishi. Basi anajikuta kuna vitu vingi pale ambavyo watu wanaokwenda kuishi ile eneo wanateseka, wanahangaika. Ndio maana kuna maeneo mengine ukienda kukaa, kuna mashamba mengine ukienda kulima huwezi ukapata mazao, kwa sababu kumbe yawezekana kwenye ile shamba unalokwenda kulima ilikuwa ni madhabahu ya miungu, au ilikuwa ni madhabahu ambayo walikuwa wameinuizia, wameitolea sadaka, wameinenea maneno, wameizungumzia maneno ambayo wewe huyaelewi. Na unakuta pengine zile roho ambazo zilikuwa zikiabudiwa unakuta ziko mahala pale, unakwenda unakaa. Ndio maana mwingine anakwenda kujenga, anakutana na vitisho, anakutana na vitu vinamkimbiza usiku, anakutana na vitu vingi sana kwenye lile eneo. Kwa hiyo ni kuasa mtu wa Mungu ya kwamba unahamia eneo lolote, hakikisha maombi yamefanyika ya kuliteka lile eneo, ya kuvunja zile madhabahu na kuondoa uhalisia wa watu. Lakini pia hata kama ni wewe unahama, mcha Mungu wa kweli, kumbuka kuondoa uhalisia wako mahala pale. Haleluya, ili wasije wakautumia katika ufalme wa giza.
Ndio tunavyoona mahali ambapo Abraham alikuwa akiishi kulikuwa na madhabahu, kulikuwa na uhalisia wa watu mahala pale, lakini Mungu anamwambia toka wewe katika jamaa yako, toka wewe katika nchi ya baba yako, toka wewe katika madhabahu hizo, toka wewe, umechaguliwa wewe, toka. Ndio maana tukisha kuokolewa tunatakiwa tujitenge na mila na desturi, tujitenge na miungu, tujitenge na ibada. Mungu anamwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa, yaani wewe nitakubariki hakika na jina lako nitalikuza, halafu ili uwe baraka. Halafu akaendelea kusema nami nitawabariki wale wakubarikio, lakini nitawalaani wale wakulaanio. Kwa nini sasa? Kwa sababu amefanyika kuwa baraka, kuwa chombo ambacho Mungu alikuwa amemteua, Mungu alikuwa amemchagua. Kumbuka ujumbe wetu ni kuhama kutoka mahameni. Lazima utoe uhalisia wako. Ulikuwa unaishi eneo jingine, ulikuwa umepanga kwenye eneo fulani, ulikuwa unakaa mahala fulani, unataka kuondoka, toa uhalisia wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ili usije ukatumika katika mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kama leo maeneo kama nilivyokwisha kukueleza, watu wanaishi katika maeneo ambayo yanawatesa, wanaishi katika maeneo ambayo pengine yamelaaniwa, pengine yale maeneo yana madhabahu, yana ibada, yana miungu, yana maroho yako pale, yana uhalisia wa watu, kwa sababu walioishi ile sehemu hawakuwa wanamcha Mungu. Wanakuja kuhama, wanaacha uhalisia wao pale, matokeo yake ule uhalisia unaanza kuwatesa watu. Kumbuka tunajifunza kutoka mahameni, lazima tujifunze kutoka. Unapohama toka kikamilifu, toka na uhalisia wako, toka kama ulivyo, kama kweli ni mcha Mungu ambaye unamcha Mungu wa mbingu na dunia. Abraham akatii, alipoitii sauti ya Mungu anaondoka, anakwenda mpaka kwenye nchi ambayo Mungu anataka amweke. Kama sisi Mungu anataka atutoe hatua fulani na kutupeleka kwenye hatua nyingine, aweze kututumia kama anavyotaka kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba katika ile nchi watu walikuwa wamejishikamanisha, na tukaona maandiko yakatuambia katika kitabu cha Waebrania ule mlango wa 13 mstari wa 14, Biblia ikatuambia kwamba hapa hatuna mji udumuo. Katika ulimwengu huu hakuna mtu mji udumuo. Ndio maana utakuta wanadamu wanahama, alikuwa hapa amehamia ile, alikuwa mkoa huu kahamia mkoa mwingine, lakini anapohama uhalisia wake ameacha, anapohama miungu yake ameacha, madhabahu zake ameacha, vitu vyake ameacha. Kama ni mcha Mungu ulikuwa unaishi mahali umetengeneza madhabahu kwa ajili ya Bwana, unapohama kumbuka kuhamisha na ile madhabahu. Ukisoma katika maandiko matakatifu utamwona Yakobo siku moja wakati anamkimbia ndugu yake Esau, alikwenda mpaka akafika mahala fulani, usiku ukawa umeingia, akalala mahala pale. Alipokuwa amelala ile sehemu, Biblia inasema kwamba aliota akaona malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, wanapanda wanakushuka. Haya, ile sehemu ambayo aliota ndoto mpaka akasema hapo ni lango la mbinguni, ni mahali ambapo Ibrahim babu yake alikuwa amejenga madhabahu kwa miaka mingi iliyopita. Lakini uone ya kwamba sasa ile madhabahu ilikuwa inaendelea kutenda kazi, wale malaika walikuwa wanaendelea kukwea na kushuka kwa sababu kuna madhabahu iliyokuwa imetengenezwa pale. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba habari za madhabahu, wanadamu wana madhabahu nyingi. Ukiishi kwenye eneo ambalo lilikuwa na madhabahu ya miungu na mashetani, litakutesa sana. Sasa Abraham alipohama akaondoka ile sehemu, aliiacha ile madhabahu. Unaona Mungu anakuja kumtokea mjukuu wake Yakobo kwa mbele, miaka mingi imepita, kwa sababu alikuwa amemtengenezea Bwana madhabahu. Kwa hiyo kumbuka kutoka mahameni, usiache uhalisia wako mtu wa Mungu mahala popote unapokuwa unahama. Mungu anataka mtumie Ibrahim au Abraham, anataka amtumie, ilibidi amtenge na jamaa yake, ilibidi amtenge kwanza na jamaa yake, kwa sababu Mungu alitaka kumtumia. Mungu kumbuka, hataki michanganyo. Leo watu wanateswa na madhabahu za babu zao, wanateswa na madhabahu za ukoo, wanateswa na ile miungu kwa sababu wamekulia pale. Unaona, ile miungu imetambikiwa, ile miungu imefanywa ibada, ile miungu imetolewa sadaka.
Kwa hiyo wanajikuta wanateswa. Ndio maana yale maroho unajikuta yanawatesa na kuwafuatilia, wanaendelea kuteseka, wanaendelea kuhangaika. Tangazo la bure kwamba toka mahameni, jitenge na miungu, jitenge na ibada za kimashetani, jitenge na roho chafu, jitenge, jitoe kwa damu yake Yesu Kristo aliye hai. Jitoe huko. Mungu anataka amtumie. Mungu leo hii unakuta watu anataka Mungu amtumikie, lakini anamtaka na shetani amtumikie. Biblia inazungumza wazi kwamba haiwezekani kuwatumikia mabwana wawili. Hata Joshua siku moja akasimama akawaambia watu, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Chagua, ila mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Haiwezekani kumtumikia Mungu pamoja na mashetani. Haiwezekani kumtumikia Mungu pamoja na miungu. Haiwezekani kumtumikia Mungu wa kweli pamoja na mapepo. Haiwezekani ukamtumikia Mungu wa kweli wakati huo huo unaitumainia hirizi. Haiwezekani. Mungu anataka amtumie Abraham, anamwambia toka, anamtenga na madhabahu, anamtenga na ibada zile, anamtenga na mashetani yale, anamtenga ili kwamba amfanye kuwa taifa kubwa. Anamwambia toka. Kwa hiyo ndio maana tunaona alianza kutengeneza madhabahu. Lakini tatizo leo watu unakuta kwamba wanaacha uhalisia wao huko. Hawajitenganishi. Hawajitenganishi na miungu hiyo. Unakuta ametoka pale hajitenganishi. Mpendwa, hata Biblia ukisoma Yesu anasema hivi, alituokoa. Neno la Mungu linatuambia naye alituokoa katika Wakolosai mlango wa kwanza ule mstari wa 13. Biblia inasema kwamba naye alituokoa akatutoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuketisha pamoja na mwana wa pendo lake katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anatuhamisha, anatutoa kwenye ufalme huu, anatuweka kwenye ufalme huu. Anatutoa kwenye miliki ya giza, anatuleta kwenye miliki ya nuru. Anatutoa kwenye matendo mabaya, anatuweka kwenye matendo mema. Anatutoa kwenye madhabahu za kipepo, anatuunganisha kwenye madhabahu Yesu aliyoitengeneza. Akaja duniani akatengeneza madhabahu moja kubwa, ili ambayo damu yake imwagike, ianze kunena mema, izimishe zile madhabahu zote. Kwa sababu gani? Ilibidi aje atoe damu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna uzao bila damu. Mwanadamu wa kawaida anazaliwa mpaka damu imwagike. Kadhalika hata uzao wa kiroho ili upatikane, damu ya Yesu Kristo ilimwagika. Damu yenye nguvu, damu itakasayo, damu isafishayo, damu itutengenezayo, damu ya baraka, damu inayonena mema, damu inayozungumza mazuri, damu inayotutamkia mazuri. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba watu wanapohama leo wanaacha uhalisia wao huko, hawajitenganishi na miungu yao. Ndio maana kama utanikubalia jambo hili, unaweza ukajikuta mtu kapanga kwenye nyumba hii, baadaye anatoka anaenda nyumba nyingine, utasikia mwingine analalamika, jamani ile nyumba ina utisho, jamani ile nyumba kuna vitu vinatembea, jamani ile nyumba ina 1 2 3. Kwa nini? Yule aliyekuwemo, kwa sababu alikuwa na madhabahu, alikuwa na uhalisia wake pale. Sasa leo ametoka, ameacha ile miungu, ameacha uhalisia wake pale. Lazima anayekuja kuingia kwenye ile nyumba atateseka, atahangaika. Kumbuka tunajifunza kuhama au kutoka kwenye mahame. Toka wewe. Abraham anaambiwa kwenye jamaa yako. Lazima ukubali kujitoa. Unatoka, toa uhalisia wako. Umeokoka, toa uhalisia wako. Ulikuwa na madhabahu eneo ambalo ulikuwa ukiombea, lihamishe. Ulikuwa umepanga umeenda kwenye nyumba nyingine, hamisha uhalisia wako, hamisha hiyo madhabahu, itoe, funga na kuomba, toa ile madhabahu, toa sadaka, hamisha ile madhabahu. Kuna mambo makubwa yanatendeka katika ulimwengu wa roho. Leo watu wanabaki wameshikamanishwa, atatembea aende wapi, aende wapi, lakini madhabahu ile ya kijijini kule imemkamata, madhabahu ile inamkamata. Zile roho zinakuwa na uhalali wa kuendelea kumfuatilia kwa sababu ametoka kwenye ule ukoo na tayari ibada zilishafanyika, alishaungamanishwa pale. Ndio maana unakuta watu wanateseka, magonjwa yanawatesa, shida zinawaandama, laana zinawaandama. Kwa nini uteseka na hayo? Hama, toka.
Kwa shetani, njoo kwa Yesu Kristo aliye hai. Unaona? Kwa sababu hizo madhabahu zinakuwa zina walinzi wake na zinakuwa zinafuatilia mpaka zinawafunga watu. Ndio maana utakuta mtoto hata wa kizazi cha ngapi ataendelea kufuatilia miungu, ataendelea kutambikia. Kwa nini? Kwa sababu zile madhabahu zimemfunga. Ataendelea kutafuta ile miungu, ataendelea kufanya zile ibada. Kwa nini? Kwa sababu ameunganishwa. Hama. Usitaka kuendelea kuteseka wakati damu ya Yesu Kristo ipo, wakati jina la Yesu lipo, wakati uwezo wa Kristo upo. Nguvu ya Yesu Kristo mpaka leo ingali inatenda kazi. Maandiko matakatifu yanatuambia Yesu Kristo alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Alidhihirishwa avunje magonjwa, avunje muunganiko na mapepo, avunje muunganiko na roho chafu, avunje muunganiko na mashetani, avunje muunganiko. Ndio maana maandiko yakatuambia basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Yesu akituweka huru tunakuwa huru mbali na dhambi, mbali na miungu, mbali na connection za kipepo, mbali na muunganiko wa zile roho, mbali na hizo. Ndio maana nakwambia kwamba leo hizo madhabahu zinaendelea kushikilia watu. Mtu sijui ameenda kufanya kazi wapi, sijui ameenda kufanya kazi taifa gani, lakini tayari ile miungu bado itaendelea kumfuatilia. Zile shida, yale matatizo, ile laana. Kama ule ukoo anakufaka na TB, hata kama angekuwa ameenda nchi gani, bado ile TB itamfuatilia kwa sababu ya ile laana. Au labda kama ule ukoo ni wa matasa, bado ile laana itaendelea kumfuatilia. Hama, toka kwenye madhabahu hizo, toka kwenye madhabahu moja Yesu aliyoitengeneza. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe sana. Unaona? Kwa sababu zile madhabahu zinakuwa zinawafunga watu. Maana kwenye madhabahu kuna walinzi wake. Kwenye madhabahu kuna sadaka. Kwenye madhabahu kuna wanaozifagilia, kuna wale ambao wanazichochea, wanatunza mila. Mtu anapozaliwa tu unashangaa katoto kachanga kamevalishwa likitambaa jeusi kwenye mkono. Yaani kamevalishwa saa isiyokuwa na majira. Maskini katoto ka watu, hakajajua mema na mabaya, hakajajua lolote. Unashangaa kamefungiwa kwenye mkono. Kana lihirizi hilo, kana likitu kwenye mkono, kameshafungiwa. Afadhali hata ungeununua saa ukakavalisha, hata kama hakajui kusoma afadhali. Utakuta tayari kameshavalishwa shingoni, unakuta tayari kameshavalishwa kiunoni. Katoto kadogo hakaelewi chochote, hakajui yale ni maagano, kwa sababu ya zile madhabahu. Maana mtu hajatoa uhalisia wake. Watu wa Mungu, nizungumze kwamba hama, toka madhabahu, toka kwenye mahame, toka kwenye hizo madhabahu ambazo zinajengwa zingine mpaka kwenye mazizi. Unashangaa wamejenga tujumba tudogo. Mtu mmoja akaugua. Alipougua yule kijana akawa kichaa. Yaani alikuwa ni kichaa ambaye wanamfungia ndani ya nyumba, atapiga mlango, anabomoa, anatoka. Aliwatesa, waliteseka. Alifanya kila vituko vya kila aina. Wakimfunga kamba wanazikata, mpaka ikalazimika wanamfunga kamba nyingi kwenye mti nje za kutosha, maana wakimfungia ndani atapaswa paswa vitu. Kama unavyojua mtu bila Yesu, walipoona wana shida hiyo, badala waende kwa Mungu aliye hai, wakaamua kwenda kwa waganga. Walipoenda kwa waganga, wakatembea kwa waganga, lakini hawakupata suluhisho, hawakupata uzima, hawakupata chochote, hawakupata. Yule kijana mwili wake ukachubuka chubuka. Yani nakwambia hivi, yani aliteseka akateseka, mwili ukajaa vidonda, wanamfunga lakini bado haisaidii. Wakimfungua ni kuwapiga, ni kuwafanyia fujo, hakuna mtu anayeweza akakaa pale nyumbani. Mwisho wa yote wametumia gharama mpaka wamechoka. Unajua wakati mwingine mtu anatumia mpaka gharama amechoka, Ndio anakumbuka kwamba nendeni mkaite watumishi wa Mungu waje kumwombea. Ameshagharimika mali yake ambayo ingemsaidia. Ameshauza ng'ombe, ameshafanya, anaweka imani yake 100% kwa waganga. Anaweka imani yake 100% kwenye madawa ya kienyeji ambayo hayawezi yakamsaidia. Walipoona wameteseka, ndio wakasema nendeni mkaite mtumishi wa Mungu. Yule mtumishi wa Mungu na yeye ashukuriwe Mungu kwamba alikuwa na Mungu. Wakati wamekwenda kumuita, akamuuliza Mungu, Yesu, ninakwenda, yule mtu ni mgonjwa, shida ni nini? Nini kifanyike? Akamuuliza Mungu, akamuomba Mungu, akaenda mpaka kwenye lile eneo. Alipofika kwenye lile eneo, wakamkuta kijana amefungwa. Huyo mtumishi wa Mungu anamuuliza Mungu, Mungu nifanye nini? Mungu akamwambia, zunguka kule nyuma. Ukienda kule nyuma utakuta kwenye vile vijumba vya kienyeji vimejengwa. Kule utakuta kuna vyungu viko pale, vile vyungu, na ndani ya vile vyungu kuna nzi. Hawa nzi wa chooni. Fungua vile vyungu, wale nzi watoke, mtu atapona. Alipoenda kweli akazunguka kama anakwenda kujisaidia, kwa sababu angewaambia anaenda kufukuza mashetani yao wasingemuelewa wala wasingekubali. Kuna watu leo wana michanganyo, Mungu wanamtaka na shetani wanamtaka, kila mahali wanataka. Kwa Mungu wanapataka na kwa shetani wanapataka. Mimi nikwambie, chagua moja. Kama ni Mungu mfate kweli kweli, acha kusitasita katika mawazo mawili, kama Elia alivyowaambia. Akawaambia mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, haya mfuateni, na Baali akiwa ndiye Mungu, haya mfuateni. Chagua moja, usimchanganye changanye Mungu. Ndio maana unashindwa kuziona nguvu zake, unabaki kusema Mungu ni wa wazungu au Mungu ni wa miaka iliyopita. Hapana, mimi ni shahidi wa nguvu za Mungu, ni shahidi wa uponyaji wa Yesu, ni shahidi wa matendo makuu ya Mungu, ni shahidi. Yesu ameniokoa, Yesu amenisamehe, Yesu ameniponya magonjwa, Yesu amenitakasa. Kwa hiyo ninachokwambia ni kitu ambacho ni halisia, na nilishajitenga nikatoa na uhalisia wangu kwenye miungu, kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye ibada za kimapepo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nilishajitoa huko kwa damu ya Yesu Kristo. Unaona? Sasa basi yule mtumishi wa Bwana alipofika pale akatoka, Mungu amemwambia zunguka nyuma. Kweli akakuta kuna vyungu vya kienyeji, vile vyungu vimejengewa kwenye zile nyumba za miungu. Alipofika pale akafunua. Alipofunua ndani kulikuwa na nzi wa chooni. Hawa nzi unaowafahamu kabisa, wale nzi wakatoka, wakaruka, wakakimbia, wakaenda. Akakifunika chungu, akaenda akafunua na kingine, akafunua vyungu vyote, vilikuwa kama vitatu, vyote vina nzi wa chooni. Wakati wale nzi wa chooni wameruka wameenda, Mungu akamwambia tayari ameshapona kijana. Akarudi akamwambia mfungueni. Kukuta kijana ameshafunguliwa. Kumbe kwenye vile vyungu ndio walikuwa wametengeneza madhabahu, wameweka mashetani. Wale nzi walipokuwa wakianza kurukaruka mle kwenye vile vyungu, wakianza kurukaruka, huku kijana kichwa kinachanganyikiwa, akili inavurugika. Kwa sababu ya nini? Ya zile ibada. Unaona, watu wana ibada zao, wametengeneza ibada zao, lakini zile nzi wale walipotoka, kijana akawa amepona, kijana akawa amefunguliwa. Kumbuka kuvunja madhabahu za giza za kale. Unaona? Kwa hiyo ndio maana tunaona Yakobo anakwenda kulala pale, malaika walikuwa wakishuka kwa sababu kulikuwa na madhabahu. Ndio maana ukihama, hamisha, hama na uhalisia wako, jitenge na miungu ya nchi ile. Jitenge na miungu ya nchi ile. Umehamia, sijui umetoka wapi umeenda wapi. Jitenge na miungu ya nchi ile. Umetoka eneo fulani, jitenge na miungu ya nchi ile. Umefika mahala, umenunua uwanja, umepata makazi, umenunua nyumba, ng'oa miungu ya pale. Shughulika na ile miungu ili uweze kuishi salama. Shughulika na miungu ile, bomoa, haribu, ng'oa, teketeza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ili ukae salama. Leo watu wanabaki wanaishi kwa mateso kwa sababu ya ile miungu Na hawajui kwamba kuna miungu, hawajui kwamba kuna shida, hawajui kwamba kuna tatizo lile eneo. Mtu wa Mungu, nikusihi kuhama, kutoka mahameni. Na kuhama ni kawaida. Waebrania walikuwa ni watu wa kuhamahama. Kwa hiyo hebu tujifunze kuhama. Hama na uhalisia wako. Hama. Kuna wengine wanapata shida ya maeneo ya pale wanapoishi. Amehamia tu, amenunua nyumba, hajui kwamba kwenye ile nchi kuna miungu, hajui kwamba kwenye ile nchi sijui kuna shida gani. Yeye anakaa tu anatulia, basi anaendelea na maisha, wala hawezi. Nataka nikwambie, damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inaosha, damu ya Yesu inasafisha. Hebu kwa ajili ya wakati huu naomba niombe pamoja na wewe. Yawezekana kama umehamia eneo linakutesa, ukahamia eneo lingine ukuta ni eneo la magonjwa. Ukakuta nchi kama siku moja Elisha anatembea anakwenda, anakuta nchi inayozaa mapooza. Kama sio mtumishi wa Mungu kwenda pale, uponyaji usingetokea. Walikuwepo, lakini ile nchi ilikuwa nchi inayozaa mapooza. Kwa sababu ilikuwa imelaaniwa, ilikuwa na shida ile nchi. Hebu naomba niombe pamoja na wewe. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Kuna watu wengine wamehama wakaacha uhalisia wao. Wamehama wakaacha miungu, na wengine wamehamia wakakutana na miungu, hawakuchukua hatua yoyote. Ndio maana hata baraka zao wakati mwingine zinapukutika. Ndio maana hata mafanikio yao wakati mwingine yanapotea. Mungu uonaye, ninamuombea kila mmoja katika jina la Yesu aliye hai. Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, niking'oa miungu yote ya eneo analoishi, hata kama ni kwenye ofisi amehamia, Bwana hajaomba, hajatoa miungu ya pale ya yule aliyekuwemo kwenye ile ofisi. Bwana, hebu mpe ufahamu, msaidie. Anajua amekaa kwenye kiti ambacho kilikuwa kimekaliwa na mtu, haijulikani yule aliyekuwepo alikuwa anaabudu miungu ipi. Hebu Mungu, miungu yote iwaachie, wape ufahamu. Kila mtu aombe kung'oa ile miungu, aombe kung'oa zile sanamu, aombe kung'oa ile mizindiko. Kwa sababu kuna wengine wanakaa kwenye viti halafu wanazindika, wakihama hawaondoi ile mizindiko. Badala yake mtu anakaa, badala ya kufanikiwa anaendelea kupata shida. Mungu, wasaidie watu wako. Damu yako Yesu Kristo aliye hai iliyomwagika msalabani ikatakase viti vyote kwenye maofisi, itakase vyumba, itakase makao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mtu Mungu ukamsaidia katika eneo lake. Baba, pokea sifa, ukamponya hata yule ambaye ana magonjwa, ana mateso, mapepo ya magonjwa, mapepo ya presha, mapepo ya sukari, mapepo ya kila namna, kwa jina la Yesu. Magonjwa yote ya design zote, magonjwa yasiyo na tiba, magonjwa ya kansa, roho za uharibifu, magonjwa ya moyo, magonjwa ya akili, magonjwa ya kuchanganyikiwa, magonjwa ya dhambi, na alituma jina la Yesu aliye hai, jina lenye nguvu na neno lako lenye uweza. Baba, ukaambatanishe neno lako na jina la Yesu na damu yako Yesu Kristo, ukaleta utakaso, utakaso wa mili yetu Bwana, utakaso wa mifupa, utakaso wa roho, utakaso wa nafsi, katika jina la Yesu aliye hai. Kama Mungu ulivyosema katika neno lako, kwa kupigwa kwako nimepona, tumepona wanadamu wote. Bwana, kama ulivyoniponya mimi, hebu waponye na wengine. Kama ulivyonisamehe dhambi mimi, wasamehe na wengine. Kama ulivyonitakasa damu yangu Bwana, hebu watakase na wengine katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, pokea sifa na utukufu, na waleta wote mikononi mwako. Neema yako Kristo Yesu ikapate kwa na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akupe neema kuyaelewa mambo haya na kuyashughulikia. Ninaamini Kristo Yesu atakusaidia. Lakini kumbuka, umehamia kwenye eneo lingine, ng'oa miungu ile. Umehamia kwenye ofisi nyingine, ng'oa miungu ile na kusimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu akubariki.